Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Bwana, leo hii nimekuletea mambo manne ambaye ukimuona mpenzi wako jua ashakuchoka. Yaani ukimuona hivi mpenzi wako, ukimuona na dalili hizi ambazo nazielezea hapa, basi jua mpenzi wako tayari wewe ashakuchoka. Na akishakuchoka nini kinafata? Ni kuweza kukuacha kwa ujumla. Vitu gani hivyo? Jambo la kwanza ambao ukiona mpenzi wako amepunguza mawasiliano. Nikizungumzia kupunguza mawasiliano ni ile hali mliozoeshana kipindi mnaanza mahusiano yenu hadi yanavyoendelea mahusiano yenu. Kama mmezoeshana kuchati kwa kila siku, mnapata masaa 5, 6, 7 ya kuchati, mnapata masaa 2, 3, 4 au nusu saa ya kuweza kupigiana simu na kuongea. Ukiona hiyo hali imeanza kupungua, yani kama mnachati masaa 7, mnachati masaa 5, mnachati masaa 2, kama mnaongeaga masaa 2 mnakuta mnaongea dakika 10, nusu saa. Ukiona hiyo hali imeanza kupungua kwa mawasiliano hayo, basi jua hiyo ni dalili mojawapo ya kumgundua mwenza wako kwamba tayari ashakuchoka kabisa. Jambo la pili ambao kutotimiza majukumu yake. Yaani ukiwa na mpenzi ambaye unaona kabisa majukumu yake hayatimizi kwa wakati, jua nayo hiyo ni dalili mojawapo inayomuonyesha mwenzio tayari ashakuchoka. Yaani kama ni mwanaume unafahamu kabisa mwanaume ana majukumu yake kwako, kwamba ahakikishe umepata mafuta kwa wakati, kama una changamoto zako ndogo ndogo basi anaweza kuzishughulikia au kuzitimiza kwa wakati. Unakuta mwanzoni ukimwambia una changamoto hii anaweza kukutimizia kwa wakati, lakini sasa ukiona imefikia hatua unamuomba hela ya mafuta anakwambia hana, sio kwamba nitakupa, anakwambia hana. Maana hana kwamba usimuombe tena kwa kipindi hicho. Wala umemwelezea shida yoyote, changamoto yoyote ambayo unaona hii kipindi cha nyuma anakupa, ana uwezo wa kuafford, ana uwezo wa kuitimiza, lakini anakwambia hawezi wala hana. Jua hiyo ni moja kati ya dalili mojawapo ambayo inaonyesha kwamba huyo mwenzio tayari ashaanza kukuchoka. Kitu cha tatu ambacho ukimuona mwenza wako anakufokea mara kwa mara, yani mwanzoni ulikuwa kila unachokifanya yeye anaridhika nacho, anakipenda, anakuonyesha ushirikiano kwamba ulichokifanya ni kizuri, lakini inafikia stage kila unachokifanya kwako wewe yeye kwake ni kibaya. Yaani anakusema, anakufokea kama mtoto. Yaani sio kama akuelekeze kama mpenzi, akuelekeze kama mke au kama mme, bali yeye anakufokea kama mtoto mdogo ambaye aliyefanya kosa kubwa sana. Ukimuona hivyo mwenza wako, kila unachofanya, kila unachomfanyia, basi yeye kwake ni shida, jua tayari ashakuchoka. Sema ni nini? Anakutafutia tu sababu za kukuona wewe hufai, unadharau, una nini, lakini ukweli ni kwamba tayari mwenza wako ashakuchoka. Lakini kitu cha nne ambacho ukimwona nacho mpenzi wako jua tayari ashakuchoka ni kutokuwa na kuto kushirikisha mambo yake. Nikizungumza kwamba kuto kushirikisha mambo yake, tunafahamu kwamba unapokuwa na mpenzi wako mara nyingi vitu vingi sana mnashare. Nikizungumzia kushare kwamba mnashirikiana mawazo, unakuta hivi tufanye hivi na kwaje, tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini unapoona unakuwa na mpenzi tayari alafu hakushirikishi kwa kitu chochote, hakuwazishi wazo lolote, yani yeye inafikia kipindi huelewi mwenzako anaenda kazini akirudi ana wazo gani, miezi 2 hadi 3 hujui mwenzako ana malengo gani. Yeye tu unamuona yupo anaenda kazini anarudi, yeye anaenda kazini kuna malengo gani ambayo mmejiwekea? Hamna mtu duniani aliyekosa malengo. Kama mwenza wako hajakwambia malengo yake na kwa muda gani anatamani ayatimize hayo malengo, na wewe upo tu unajua kwamba mwanaume atajua mwenyewe, jua huyo tayari ashaanza kukuchoka. Kwa hiyo haina haja ya wewe kukushirikisha kwa jambo lolote lile ambalo yeye anatamani na anahitaji kulifanya. Hiyo ni dalili moja ambayo ukiona jua basi mwenzako tayari pia ashakuchoka. Bwana, hayo mambo manne ambayo nimeyaelezea hapo, ukiyaona kwenye mahusiano yako, basi mapema usijipe pressure, usijipe nini, anza kujizoesha kwamba hapa mimi muda wote naachwa. Jua tayari ashachoka. Maana akishakuchoka kinachofuata ni kuachwa. Aise, ukiziona hizo dalili, fanya maamuzi mapema, Usije ukapoteza muda zaidi, jua mwenzako ashakuchoka. Asante kwa kunisikiliza, natakia usikivu mwema.